Okay, karibu tena katika Medic Fame. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, please subscribe hapo chini ili kuendelea kupata video zetu mapema na kwa haraka zaidi. Moja kwa moja tunaenda kuongelea jambo ambalo ni muhimu katika uzazi wa mpango, ambalo ni mzunguko wa kipindi cha hedhi na kinachowatokea jinsia ya kike. Basi leo ninaenda kukujuza njia nyepesi sana ya kujua siku za hatari na zilizo salama katika mzunguko wa kipindi cha hedhi. Kwanza, mzunguko wa hedhi au mzunguko wa kipindi cha hedhi huhesabiwa kuanzia siku ya kwanza ya kutokwa kwa damu hadi siku moja kabla ya siku ya kwanza ya hedhi ya mwezi unaofuata. Na hisi hapo tuko sawa. Na kwa kawaida mzunguko wa hedhi wa kawaida huwa ni siku zisizopungua 25 na zisizozidi 35. Lakini muda mwingine inaweza ikazidi ama kupungua siku moja hadi siku tatu kutoka siku ile ya 28, ambayo ndiyo mzunguko wa kawaida kwa msichana yeyote aliyevunja ungo. Na ili kuwa na uhakika na mzunguko wa kipindi cha hedhi, inabidi uchukue stadi ya kuanzia miezi mitatu na zaidi. Kama una uhakika na mzunguko wa kipindi cha hedhi na unaona mzunguko ni wa kawaida, nikimaanisha siku zisizopungua 25 na zisizozidi 35. Kama ni hivyo sawa. Nitatumia mzunguko wa siku 28. Kwa hiyo unatakiwa utoe siku 14 ambazo itabaki siku ya 14 ambayo ni hatari zaidi. Lakini pia siku hatarishi nyingine ambazo ni siku tatu kabla ya siku ya 14 ambayo ni 11, 12 na 13. Na nyingine ni siku tatu baada ya siku 14 ambazo ni 15, 16 na 17. Kama mzunguko wako ni wa siku 30, siku ya hatari zaidi itakuwa 16, utaongeza tatu, utatoa tatu. Kama ni siku 25, siku ya hatari zaidi itakuwa siku ya 11 ambayo utaongeza tatu pia utapunguza tatu. Lakini tahadhari, kama mwili wako utakuwa kwenye mazingira ambayo si rafiki, kama ugonjwa, tofauti wa lishe, matumizi ya uzazi wa mpango, hata mazingira ya nje, inaweza kuingilia na kipindi cha mzunguko wa hedhi. Kwa hiyo ukigundua kwamba siku au mzunguko wako wa kipindi cha hedhi unazidi sana, unapungua sana, inabidi usitishe hii kanuni ili uchukue stadi upya wa mzunguko wako. Na kama unaingia katika siku zako mara mbili au zaidi, ama unaingia mara moja ndani ya miezi miwili, tafadhali endelea kufuatilia chaneli yetu kwa kusubscribe ili kuendelea kupata video zetu kwa haraka na mapema zaidi. Asante.